Mechi imeingiliwa mapema tu. Leo si tungeshinda tungewazidi watu, ndio maana wameingilia mechi yetu kutuharibia matokeo. Wewe mimi hapa nawaza mimi narudije nyumbani saa hizi?
Unao ushahidi wowote?
Ushahidi ninao, umeona pale tumepambana, kila mpira tunaojaribu kupiga unaenda juu. Wewe unafikiri mimi narudije nyumbani saa hizi? Kule mimi sasa kule watu kila jirani yangu pale Koro, mimi narudije nyumbani? Hapa saa hizi inabidi nilale hapa hapa niondoke hata asubuhi. Wewe unafikiri mimi narudije nyumbani saa hizi?
Maneno ya mchungaji yametimia.
Nimeumia kweli.
Alisema kwa timu moja itaenda nyingine itabaki.
Hao sio wachungaji, hao ni wachawi. Hamna mchungaji hapa saa hizi. Saa hizi hamna mchungaji. Hayo ni matokeo ya mpira basi, limetokea la kutokea lakini limetokea. Huwezi ukahusisha na mambo ya mchungaji. Hamna mchungaji hapa Tanzania. Lakini mimi ninachotaka kuambia tu, hamna mtu wa kumlaumu. Wachezaji tumepambana, tumeona, lakini mimi ninachotaka kusema hii mechi tumeharibiwa nje ya uwanja tokea mapema. Watu walikuwa wanafungiwa kuja uwanjani. Cha pili, watu wana hasira kwamba si tukishinda mechi ya leo tulikuwa tunawazidi point, wao wanashuka, si tunazidi kupanda. Ndio kilichosababisha waanze kuingilia mechi yetu kuiharibu. Hapo hicho tu ndio ninacholaumu. Lakini kusema kwamba mimi ni mlaumu kiongozi au mchezaji yoyote, hamna mtu wa kumlaumu. Mechi ya leo kilichosababisha ni hicho tu, hamna kingine.
Pole mtani, pole mtani, pole mtani, pole.
Pengine mshabiki wa MC Alger una nini la kumwambia?
Mimi cha kumwambia kwamba timu yake bado haina uwezo wa kupambana klabu bingwa, na tulisema hapa kwamba Yanga haina uwezo kufuzu robo finali kwa sababu ukiangalia Yanga hata kipindi kile na Mazembe ilikuwa Yanga ambayo ni mchekea mchekea, yani ukiangalia Yanga bado haina uwezo wa kupambania robo finali kuingia robo finali. Tulikuwa tunawaambia hapa hawa walipata kidogo ka afadhali baada ya kumfunga Mazembe, wakajiona kama na wao tayari wamefuzu, na baada ya kufunga Ibenge, wakati Ibenge ndo asamee Ibenge, njoo hapa we njoo hapa, we njoo hapa, tulia hapa, yahina yahya ayi mhajina inshallah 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 inshallah, tulia wewe, tulia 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 tulia, usilie.
Mwarabu.
Sasa ndugu zangu waandishi wa habari, hawa Yanga inatakiwa waambiwe ukweli kwamba timu yetu sisi haiwezi kupambana kilabu bingwa bado.
Imeonyesha udogo wake leo.
Imeonyesha udogo wake leo. Haiwezekani, haiwezekani.
Timu ni unga unga.
Mnashambulia dakika 80. Hata goli offside hamna.
Timu ni unga unga.
Jamani, kuna vitu vingine tuliongea ukweli. Dakika 80 unashambulia wewe, hata goli offside hamna. Na kama ukisema uchawi na mimi nimeroga.
Ndio meroga.
Ndio nilikuwa kwa mganga.
Ndio meroga ndio.
Akaniambia kile chooni aweke pembeni, nikaweka pembeni.
Utakutana babu, useme mpira hauko hivyo.
Ikawa ingi chochote kule. Nikasema kwamba leo mechi ya leo hamna kuingia chochote kwenye tundu.
Mpira hauko hivyo.
Aliniambia weka pembeni ukiingia chooni, nikaweka pembeni. Kwa hiyo wana Yanga, timu yenu ngonga mwana, timu yenu nyinyi bado klabu bingwa nyinyi bado, natakiwa mpambane sana.
Hii timu ni unga unga.
Mwangalie mtu kama Boka.
Kelele nyingi, mpira hamna.
Boka anapiga cross, yani kama vile anaokoa, yani cross kama vile anaokoa. Yani at least kidogo, bora hata kidogo nani? Tena nani?
Na wewe kafunga kanzu yako.
Mbele ya Mpanzu. Mbele ya Mpanzu.
Haina neno, utakutana babu.
Kanzu Mwarabu hiyo.
Mbele ya Ateba yule bida.
Sawa, sawa.
Ndugu waandishi habari, Yanga ishafeli kimataifa. Sasa hivi wasubiri wenyewe kimataifa. Sasa hivi wasubiri wenyewe kimataifa. Kesho tunawalikani kama mna mbaya. Njooni Mwembe Yanga mjinjoi. Njooni Mwembe Yanga mpoze ko. Njooni Mwembe Yanga munywe juisi. Njooni Mwembe Yanga mule mshibe.
Kumbe sio Mwarabu.
Mwarabu hapa na yeye. Mwarabu huyo hakuna, nikwambia hakuna timu, yani kwenye makundi ya Simba hakuna timu yoyote kuizidi Simba pointi.
Mechi inachezwa hapa sio Mwembe Yanga. Kwa nini tuende Mwembe Yanga? Mshazoea
Hapa tunachukua pointi 3.
Mshazoea fujo, hatuji.
Sisi sio hawa. Yaani unashambulia wewe, unakimbia wewe. Hamna chochote.
Hatuji Mwembe Yanga.
Kina Mzize, kina Dube, mechi za kina Mazembe ndio wasubiri. Sio watu ambao wanajielewa. Yaani kina Yanga.